Karibuni tena katika ibada yetu ya lugha ya Kiswahili. Namshukuru Bwana kwamba tumeweza kukutana, wengine kwa mtandao, wengine kwa njia ya televisheni, na pia wengine tumekutana katika nyumba yake Bwana. Si ni jambo la baraka kwamba tumeruhusiwa tena kuingia katika nyumba yake Bwana? Hebu tumpigie Bwana makofi, tumfanyie shangwe, tumfanyie vigelegele kwamba tumerudi katika nyumba yake Bwana. Bwana asifiwe sana. Ili tokana na maombi yetu, tuliomba, tukamwambia Bwana, hiyo kavu, anasema kavu inapanda, inateremka. Hapana, lazima hiyo kavu tukailipue kabisa kabisa, isirudi kuinuka tena. Nashukuru Bwana, baada ya hiyo maombi, serikali ikatangaza turudi makanisani. Tumpige Bwana makofi kwa ajili ya hiyo tulio katika nyumba yake Bwana, na tukalibariki jina lake. Na kwa njia yote ile unavyotupokea, Bwana akakubariki. Tunapojifunza juu ya kuundwa kwa tai kupitia katika maisha yake Petro, tunajifunza mambo mengi sana sana ambayo ni muhimu, ambayo yanatusaidia tukaweze kujua kwamba huyu Mungu wetu anatujali, huyu Mungu wetu anatufikiria, huyu Mungu wetu lolote liwe liwepo, Mungu hatakuachilia na hataniachilia, bado yuko pamoja nawe na yuko pamoja nami. Haleluya. Hebu tukakiri pamoja tunapo, ili kabla tukaingia kwa neno, tunasema pamoja, mimi naliruhusu neno lake Bwana likanitie mwangaza na nuru katika njia na mapito yangu yote, katika njia za ufalme wake. Nami naacha mila zote na changamoto zote nilizopitia hadi siku ya leo. Nami nalichukua neno lake Bwana, kanuni zake na ufunuo wake na mawazo mapya. E Mwenyezi Mungu, ukanisaidie. Nami nimetiwa uwezo na Roho Mtakatifu katika kila sehemu ya maisha yangu, ili nikaishi maisha ya ushindi katika agano lake. Nami ni mshindi juu ya dhambi, juu ya magonjwa na juu ya njama zote za mwovu shetani. Nami nimeimarika na nimekita mizizi katika makusudi yake kwa maisha yangu. Nami nabadilisha kizazi changu. E Mwenyezi Mungu, ukanisaidie katika jina safi la Mwokozi wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na pamoja tuseme amina. Na tena tuseme amina. Mkabarikiwe sana sana sana. Kwa hii kukiri, mwambie tu jirani yako aliye karibu nawe, mwambie neighbor, my life will never ever be the same again in Jesus name. Amen. Mwangalie tu, simguse, mwangalie tu, mwambie wewe ni shahidi yangu. Tafuta shahidi wa kuaminika, awe shahidi wako. Na tukae tafadhali, tumfanyie Bwana makofi kwa shangwe tunapokaa. Tumekuwa tunaangalia maisha yake Petro, tukijifunza kutoka kwake. Eti kwamba Yesu Kristo Mwokozi wetu wametembea na wameandamana na Petro miaka mitatu na katika muda huo wote anamruhusu Petro kuweza kujaribiwa katika njia moja na nyingine, ili aweze kumuunda, aweze kumtengeneza. Waswahili wanasema ukikiona chaelea ujue kimeundwa. Huyu Petro ambaye alianza tu kama Simoni, maana yake matete ambayo yanayumbishwa yumbishwa na upepo kila wakati, alifanyika akawa jabali, akafanyika kama nguzo, akafanyika kama msingi wa kanisa. Imani yetu tunamkimwangalia Petro tunatiwa moyo kwa ajili ya maisha yake. Hata kanisa Katoliki watakuambia kwamba wakirudi nyuma kihesabu, wale wanaita Baba Mtakatifu wanaanzia kwa Petro. Kwa nini? Amefanyika nguzo ya imani ya Kikristo. Lakini hakuanza hivyo. Hapana, alianza kutembea na Kristo akiwa ni mtu wa kuyumbayumba, mtu wa kufanyafanya makosa, mtu wa kulegealegea hapa na pale, na kwa ajili ya yote unamuona ni mlegevu, mara hapa ameanguka, mara hapa amekosea. Lakini ukiangalia maisha yake Petro, kwamba ati Mungu alirudi kumtumia vile alivyomtumia, mpendwa, hiyo yote na kuonyesha neema ya Mungu wetu aliye hai, kwamba hata wakati Petro ameanguka, amefanya makosa, badala ya kutupiliwa mbali, amegafilika akafanya makosa, badala ya kutupiliwa mbali kama takataka, bado Mungu anamuinua. Ndiposa niliwaambia maandiko yanasema hivi, mwenye haki. Hiyo ni katika chuo cha Methali sura ni ya 16 mstari wa 24. Inasemaje msomaji? Hebu soma.
Kwa maana ingawa mtu mwenye haki huanguka mara saba,
Ingawa mtu mwenye haki huanguka mara saba,
huinuka tena.
Huinuka tena, huinuka tena. Kwa hivyo haijalishi kwa nini anainuka tena. Kwa maana kama ni mimi na ama ni wewe, Mara nyingine kuna mtu akianguka, unasikia kuchoka naye, unasikia kukata tamaa, unasikia kumtupilia mbali, unasema hata wewe si mtoto wangu tena kwa ajili amefanya makosa tena na tena. Lakini sisi huto na Mungu ambaye hachoki na sisi. Ndiposa unaona kwamba katika wakati wetu wa ulegevu, wakati wetu wa kuchoka, wakati wetu wa kusikia kukata tamaa, maandiko yanatuambia katika chuo cha Isaya 40 mstari wa 29, anatuambiaje Bwana? Anasemaje?
Huwapa nguvu waliolegea
Huwapa nguvu aliolegea. Wakati umelegea, wakati Petro amelegea, anasikia kuzama maji, Bwana bado anampa nguvu kwa sababu alikuwa amelegea. Hebu soma tena, msoma, endelea.
na huongeza nguvu za wadhaifu.
Hata wadhaifu, wakati umejaribiwa na uko na udhaifu, Bwana atakuongeza nguvu. Nasema Jehova atakuongezea nguvu. Haleluya. Endelea kusoma msomaji, anasemaje maandiko?
Hata vijana huchoka na kulegea,
Inafika mahali hata kama ni kijana utachoka na utalegea. Ukiingia katika majaribu na unajaribiwa tena na tena, utafika mahali unachoka na unasikia kulegea. Endelea kusoma msomaji.
nao vijana wanaume hujikwaa na kuanguka.
Na vijana wanaume wengine watajikwaa, wale mnafikiria ndio wenye nguvu, watajikwaa na wataanguka, lakini tuna ahadi yetu. Katika mstari wa 31 anasemaje Bwana?
Bali wale wamtumainio Bwana
Bali wale wamtumainio Bwana kama mimi na wewe, kama Petro,
atafanya upya nguvu zao.
atafanya upya nguvu zao. Haleluya.
Watapaa juu kwa mbawa kama tai,
Na watapaa. Na tukimalizia somo hili utamwona Petro amepaa juu na mbawa kama tai, sio kama matete. Atapaa na mbawa kama tai. Haleluya.
watapiga mbio wala hawatachoka,
Hata wakipiga mbio hawatachoka,
watatembea kwa miguu wala hawatazimia.
hata wakitembea kwa miguu hawatazimia. Hiyo ni ahadi yako. Kamata hiyo ahadi, kimbia na hiyo ahadi, shikilia hiyo ahadi. Ni neno la Bwana kwa maisha yako. Kamata Rhema Word. Mwaka huu ni mwaka wako wa kupaa na mbawa kama tai. Sema amen. Sema amen. Pigia Bwana makofi katika nyumba yake, libariki jina lake Bwana. Haleluya. Petro amefanya makosa mengi ambayo kama mimi ningekuwa Yesu ndio nimemtupilia mbali. Lakini Yesu ni tofauti na sisi. Nataka uone sifa zake Yesu, uone kwamba Yesu ni tofauti na viongozi wengine. Maandiko yanatuambiaje juu yake?
Hatagombana wala hatapiga kelele,
Hatagombana wala hatapiga kelele. Hiyo ni Mathayo sura ya 12 mstari wa 19 na tazama hadi mstari wa 20. Hebu endelea msomaji.
wala hakuna atakayesikia sauti yake njiani.
Yesu kama kiongozi si mtu wa kugombana gombana. Sasa unafanya nini? Nini hiyo? Anakuja. Hapana. Yesu ni kiongozi ambaye yeye ni mchungaji ambaye yeye ni pastor ambaye ni mvumilivu, si mtu wa kupiga kelele, si mtu wa kiherehere, si mtu wa kuropoka maneno ovyo ovyo. Hapana, sauti yake utasikia sauti ya ugomvi kutoka kwa Yesu. La, ndiposa ni mvumilivu, ni mwaminifu. Hebu tusome mstari wa 20. Anasemaje?
Mwanzi uliopondeka hata uvunja,
Hata kama akikuta ni mwanzi umepondeka, hata umaliza. Sisi wengine ukikuta mtu amepondeka kidogo tunammaliza. Ndiposa tunaambiwa kwamba jeshi la Yesu Kristo ndio jeshi la pekee likiona askari mwenzao ameumia vitani, badala ya kumsaidia, badala ya kumkimbiza wampeleke kwenye hospitali apate matibabu, wanamwongezea mawe, wanamwongezea risasi, wanamalizia kabisa. Wewe umejeruhiwa, wewe haufai. Lakini Yesu, wakati umejikwaa, wakati umekungua, wakati umelegea, wakati umekuwa mdhaifu, maandiko yanatuambia kwamba mwanzo iliyopondeka hata uvunja. Haleluya. Endelea kusoma msomaji.
na utambi unaofuka moshi hata uzima.
Na utambi ambao umeisha mafuta, unasikia sasa ni moshi tu unafuka. Wengine mkiona hivyo unaanza kupuliza, huu utambi unaletea moshi, unaleta pulizo, unajaribu kupoza. Lakini Yesu, hata maandiko yanasema utambi unafuka moshi hata uzima. La, kwa nini? Atauchochea. Hata wakati umelegea, hata wakati wewe ni mlegevu, hata wakati wewe ni mdhaifu, hata wakati umesikia kujikwaa na umeanguka, hata kutafuta, hata kuinua, utatembea na yeye, utakuwa umeloa maji, lakini hata kuacha. Mungu ni mwaminifu. Hata kama yani anakukuta, yani ni kamoto kadogo tu kamebakia ndani yako, badala ya kazima kabisa, atapulizia, atachochea mpaka kale kamoto kawake tena. Siku ya leo kama umeungana na sisi katika kanisa hili, nataka nikuhakikishie Bwana asifiwe sana. Hata kama umeingia katika nyumba hii na ulisikia umechoka, hutamalizika. Mimi sikuita nikumalize, nimeitwa nikupepete, nikupulizie, uanze kuwaka moto tena. Utatoka hapa leo, sema haleluya. Nasema sema haleluya. Utatoka hapa leo umepepetwa, umewaka moto tena. Sema amen. Angalia anavyomaliza hayo maneno, anasemaje?
Mpaka atakapoifanya haki ishinde.
Mpaka atakapoifanya haki ishinde. Mpaka utakaposimama, mpaka utakapopaa, mpaka utakapoinuka, mpaka utakapoweza kusonga mbele, Yesu hatakuacha. Yeye ni mwaminifu. Hata tunapokuwa tumekosa imani, yeye hatakosa. Yeye ni mwaminifu. Tumekuwa tukijifunza. Petro alifanya makosa. Siku moja amemkaba Yesu, anamkemea mpaka Yesu anamwangalia, wewe, kamwambia wewe ni shetani. Akakemea shetani. Hapo ndio tungeachana. Ati huyu jamaa ameruhusu shetani aingie ndani yake, amtumie kunikemea. Hapo ndio tungeachana kama ni mimi. Lakini angalia, hiyo ni sura ya 16 kitabu cha Mathayo. Anasema kati yenu hapa kuna watu wamesimama, kabla hawajakufa watamuona mwana wa Mungu amekuja katika utukufu wake. Sura ya 17 inaanza akichukua tena huyo huyo Petro, akachukua Yohana, akachukua na kaka yake Yakobo, akawapeleka mlimani. Nimewafundisha Jumapili iliyopita. Akiwa pale mlimani, Yesu akaanza kubadilika afanane, akaanza kuvaa mwili wa utukufu. Nguo zake zinang'ara, uso wake unang'ara. Wakaanza kuona Elia amekuja, Musa ndio huyo amekuja, ambao ni manabii wa Agano la Kale ambao wameenda mbinguni tayari, wote pia wamekuja, wamevaa miili yao iliyotukuka na wanakuwa na ushirika pale. Yohana ameshangaa, ya ndugu yake Yakobo amenyamaza kimya, lakini kaka yangu Petro, woi woi, kaka yangu Petro hakuweza kunyamaza, mtu akiherehere ndio huyo amezungumza, he Bwana, ni vizuri, tusitoke hapa, tukae hapa, tujenge vibanda vitatu. Unajengea Yesu kibanda wewe? Wewe una kiherehere yako, wachana kiherehere. Utajengea Yesu kibanda namna gani? Kibanda moja ya Yesu, ingine ya Elia, ingine ya Musa, na wewe utakaa wapi? Utakuwa wochi kwa hiyo kibanda. Kiherehere. Akiwa bado nazungumza, maandiko yanatuambia wingu likashuka, sauti ikasikika. Sauti sasa ni ya Baba mwenyewe, anasema Petro, Petro, huyo ni mwanangu mpendwa, msikilize yeye. Wewe nyamaza kimya kabisa, vindia pio, nyamaza kabisa. Shida ya kuzungumza na kuwa na kiherehere wakati unapaswa kunyamaza. Na ndiposa nikawaambia ulimi ni kiungo muhimu sana. Vile unavyotumia ulimi wako itakuletea uhai ama itakuletea mauti. Nalimalizia nikiwaambia kwamba mimi na Askofu Mark tulijifunza kazi yetu na jukumu letu si kulaani watu wa Mungu, ni kubariki watu wa Mungu. Na nilimalizia somo letu nikiwabariki. Kwa nini nilikuwa nafanya hivyo? Nataka uone katika chuo cha Methali sura ni ya 18 mstari wa 21. Uone vile maandiko yanatuambia. Proverbs 18 verse 21. Maandiko yanasemaje?
Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi. Endelea.
nao waupendao watakula matunda yake.
Ukiweza kutiisha, ukiweza kuadabisha, ukiweza kufuga ulimi wako, utakula matunda yake. Ndiposa Yakobo alikuwa anatuambia ulimi ni kiungo kidogo, majivuno yake, matatizo yake, moto unaowasha ni mkubwa sana. Lakini leo nataka tuangalie tu jambo hilo tunapomalizia hili somo la kuweza kufuga ndimi zetu, kufuga vinywa vyetu, kufuga maneno yetu, kusema maneno yaliyo na kiasi, kusema maneno yaliyo na kipimo, kusema maneno yanayofaa katika majira yanayofaa. Kwa maana wengi wetu si ni watu wa kiherehere, watu wa maneno maneno, watu wazushi wazushi, watu wanaleta vurumai saa yote kwa nini? Kwa ajili ya maneno ya mdomo, maneno ya mdomo. Unaambiwa pale katika andiko hilo kwamba ukaelewe kwamba mauti na uzima na uhai ziko kwenye uwezo wa ulimi wako. Vile unavyofungua ulimi wako, vile unavyotumia ulimi wako, unaweza kulete uzima ama ukalete mauti. Na ni muhimu sana ukaelewe jambo hilo. Kwa maana kuna watu wamelaani watoto wao bila kujua, wakalaani wake zao bila kujua, walimu wamelaani wanafunzi wao bila kujua. Watu kwa ajili ni maneno ya mdomo.
Hivi vitu nasikia tukisema baraka. Kwani baraka ni nini? Baraka ni maneno ya mdomo. Hata laana. Laana ni nini? Laana ni maneno ya mdomo. Ndiposa ulisikia Yakobo anatuambia chemichemi moja haiwezi kutoka maji mazuri na maji ya chumvi. La, kama chemichemi inatoa maji ya chumvi, ni maji ya chumvi. Kama chemichemi itatoa maji ambayo ni safi, pia hiyo chemichemi itakatoa maji safi. Lazima uamue, Mkristo mwenzangu, je, kinywa changu, ulimi wangu utakuwa ukitoa maneno ya aina gani? Kumbuka tulivyoanza katika kitabu cha Methali 18 mstari wa 21. Hebu some tena msomaji. Ilisemaje?
Mauti na uzima
Mauti na uzima. Kama hayo maneno, mauti na uzima
viko katika uwezo wa ulimi.
viko katika uwezo wa ulimi. Kwa hivyo chunga sana unavyotumia ulimi wako. Mwangalie Yakobo. Yakobo ameita wanaye katika chuo cha Mwanzo sura 49, tutaangalia mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Huyu ni Yakobo. Kwa maneno ya mdomo anaanza kutoa cheche za baraka na cheche za laana. Hebu tusomee inasemaje msomaji?
Ndipo Yakobo akawaita wanawe na kusema,
Yakobo anawazungumzia wanaye kwa maneno ya mdomo, anawaambiaje?
kusanyikeni kunizunguka ili niweze kuwaambia lile litakalowatokea siku zijazo.
Yaani kwa maneno ya mdomo anaanza kuwatabiria wanawe yatakayotokea kwao siku zijazo. Na anaanza na mzaliwa wake wa kwanza Ruben. Anamwambiaje Ruben?
Kusanyikeni na msikilize,
Kusanyikeni na msikilize, enyi wana wa Yakobo,
enyi wana wa Yakobo, msikilizeni baba yenu Israeli.
msikilizeni baba yenu Israeli. Kwa maneno ya mdomo, baraka na laana, mauti na uzima iko kwenye ulimi wako. Kwa hivyo Yakobo anatumia ulimi wake. Anamwambiaje Rubeni?
Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza,
Rubeni, wewe ndio mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu,
nguvu zangu, tunda la kwanza la nguvu zangu.
tunda la kwanza la nguvu zangu,
Umepita kwa heshima, umepita kwa uwezo,
na umepita kwa heshima na umepita kwa uwezo.
usiyezuiwa kama maji,
Na anasema wewe hauna mipaka, unakaa kama maji ambayo hawezi kuzoleka. Yaani hauna mipaka, kwa hivyo hawezi kuzuiwa. Kwa Kiingereza alimwambia you are unstable as water. Yaani wewe hauna wastani. Wewe ni mtu wa hivi hivi, ni kama maji yaliyomwagika. Si ni laana hiyo? Maneno ya mdomo. Unamwambia mwanao wewe ni kama maji yaliyomwagika, hauna kizuizi, hauna mipaka, hauna ukingo. Anamwambiaje?
basi hutakuwa mkuu tena.
Na hautakuwa mkuu tena. Kwa maneno yale, baraka ya mzaliwa wa kwanza akapatia Yusufu. Baraka kwa mfalme akapatia Yuda, ambaye alikuwa ni mzaliwa wa nne, na Yusufu wa mke wa pili. Mpendwa, baraka ya Ruben iliishia pale kwa maneno ya mdomo. Isaka ambaye ni baba yake, ili akabariki Esau na ndugu yake Yakobo. Ni maneno tu alitamka juu ya Yakobo. Kwa maneno yale ilipomaliza, Esau naye akatokea, akajikuta anamwambia baba yake, kuna chochote kimebaki kwangu? Akaanza kulia machozi, akaambia baraka yote nimeshatamka kwa maneno ya mdomo kwa kaka yako. Lakini akanaye Esau akalia akasema, baba, baba we, hakuna hata moja. Tamka tu neno moja, nitamkie tu neno moja ambalo litabadilisha karima yangu. Kwa maana Isaka anamwambia baraka zote nimempa kaka yako, naye atakuwa mtawala juu yako. Naye akamlilia, baba, neno moja. Isaka akamwambia, utakapochoka utaivunja nira ya kaka yako kutoka kwenye mabega yako. Lile neno ndilo Esau alichukua, akaanza kukimbia nalo. Walipokutana na Yakobo tena, Yakobo alidhania ana mali nyingi kumliko Esau, kwamba atambariki na atamhonga. Esau akamwambia, hata huna haja kunihonga, mimi nina mali nyingi kuliko hii unayonipa. Sikiza vile Yakobo anamwambia, nilipokuona niliona kama nimeona Mungu. Kwa nini? Esau alikamata neno moja la baraka, hilo ndio alifanyia kazi. Ile nira ya Yakobo akaivunja na akaelea, akawa mtu mkuu na akawa na mali yake. Mpendwa, maneno ya mdomo ndio baraka, maneno ya mdomo ndio laana. Kwa hivyo lazima tujihadhari sana.
Kwa nini tulaani watoto wetu? Kwa nini tulaani wake zetu? Kwa nini tulaani wanafunzi wetu? Hujaitwa kulaani. Tumia ulimi wako vizuri. Fuga maneno yako. Nena maneno ya baraka, kwa maana mauti na uzima ziko kwenye nguvu za ulimi wako. Mwangalia katika chuo cha pili, chuo cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19. Uone mamlaka ambayo Mungu alimpatia Adamu. Hebu tusome msomaji. Inasemaje? Genesis 2:19.
Basi Bwana Mungu alikuwa amefanyiza kutoka ardhi wanyama wote wa porini na ndege wote wa angani.
Mungu ameumba kila kitu. Na kumbuka aliumba kwa maneno, ni neno lake. Alikuwa amezungumza kwa ardhi, akazungumza kwa anga, akaumba ndege na akaumba wanyama. Endelea kusoma.
Akawaleta kwa huyu mtu aone atawaitaje.
Akawalete kwa huyu mtu ili aone atawahitaji.
Nalo jina lolote alilokiita kila kiumbe hai likawa ndilo jina lake.
Atazama hiyo mamlaka. Adamu anatumia ulimi wake kwamba kila jina aliloliita kiumbe hai hilo likafanyika jina lake. Kwa nini? Alitumia maneno ya mdomo. Wewe umezoea. Ukiona mke wako unamtukana, ukiona watoto wako unawatukana, ukiona binamu zako unawatukana, unawaita maneno, oh nyinyi ni wajinga, oh wewe ni ng'ombe, oh nyinyi ni kumbafu. Askofu rafiki yangu Bishop Mark Kariuki, napenda kumnukuu sana. Anatuambia kwamba katika mji mmoja alipokuwa anahubiri, kuna jamaa mmoja alikuwa amezoea akiwa mlevi, kirudi nyumbani anamtukana mke wake, anamuita mbwa wewe, shenzi, mbwa kabisa. Kila wakati akimpiga anamtusi, anamtukana, anamuita mbwa. Na halafu anatoa vita. Katika maneno ya mdomo tu anamuita mbwa, mbwa. Katika lugha ya Kikuyu anamwambia guyeno, we gui, anamuita mbwa mke wake. Ikawa ni kawaida. Siku moja katika ile vita, mama huyu aliona, sina mahali pa kutorokea, na hapa nisipojitetea huyu jamaa atanimaliza. Akatumia silaha ya pekee mama alijua yuko nayo, ni meno. Akaanza kutafuna huyu jamaa. Pale alipomshika tu na meno anamtafuna, anamtafuna, akamtafuna mpaka jamaa akaisha nguvu. Akakimbizwa hospitali. Alipofika hospitali, yule daktari alikuwa pale katika casualty akiangalia majeraha ya mwili wake. Sikiza swali alilomuuliza. Je, umeumwa na mbwa? Hata ni aibu kusema si mbwa, ni mke wangu. Lakini mimi nitakwambia ni mbwa. Kwa nini? Maneno yake alivyomwita mke wake mbwa, yule mbwa aliumbika. Siku moja akajitokeza na akamtafuna. Na kuna watu hapa tumezoea, unaona mtoto wako amekosea kidogo, badala ya kumrekebisha kwa upole, kumrekebisha asaidike, unamuita mjinga wewe, kumbafu wewe, wewe hata wewe hata ng'ombe wewe. Wewe nikuulize, wewe ni baba, wewe acha kwa kelele, wewe ni baba, umezaa ng'ombe, wewe ni ng'ombe ndio uzae ng'ombe, wewe ni mbuzi ndio unazaa ng'ombe, unaita mtoto wako umbwa, ni kumaanisha hata wewe ni mbwa kwanza ndio umezaa umbwa. Kwa nini unaita mtoto wako hivyo? Kwa nini unaita mke wako majina? Wewe mama, mbona unamuita mzee wako majina? Sasa hayupo huko, tuna watoto, unaambia baba yenu, ni mtu mjinga, ni mtu mlevi, huyu baba yenu hata ni mtu hafai. Hivyo unavyomuita ndivyo anavyoumbika. Wewe ni mwalimu. Wewe ndiposa niliwaambia mimi niliamua sitatumia ulimi huu wangu kulaani watoto. Mimi nimezaa wasichana. Watoto wangu wa kwanza ni wasichana wanne. Na halafu Bwana akatupatia kijana. Na ni rahisi unapozaa kijana, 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 msichana, msichana, msichana. Akifika wa pili, wa tatu, unasema, msichana mwingine tena. Oh, tena kijana mwingine tena. Alafu anaanza kusema maneno ya dhihaka. Mpaka kale katoto, wewe hujui, kale katoto kana anapokomaa, anakomaa akijua mimi sikupendwa, sikutakikana katika nyumba hii. Kwa nini? Baba alikuwa na wasichana wa kutosha. Baba alikuwa na vijana wa kutosha. Alikuwa anataka kijana mwingine, alikuwa anataka kijana, alikuwa anataka msichana. Jifunze kuwasifu watoto wako na kuwasherehekea. Jameni, yule msichana unayedharau atakusaidia njia ambayo vijana ataongezea vijana 7 wasingekusaidia. Yule kijana ambaye amekuja na wewe unajaribu kumdharau, labda yule ndio kijana atainua maisha yako. Tujifunze kunena maneno ya baraka kwa watoto wetu. Kwa nini? Mauti na uzima na karima za watoto wetu, za wake wetu, za wanafunzi wetu ziko kwenye ulimi wako wewe.
Kwa hivyo nakuomba, maneno natamka, jihadhari nayo. Angalia umuhimu wa ulimi wako, hata kama ikiwa tu ni maombi. Bwana asifiwe sana. Ikiwa tu ni maombi, wacha maombi, nasema tuanze na wokovu. Huu wokovu ambao tunakiri, huu wokovu mpendwa, huu wokovu unadumishwa na kuimarishwa na maneno tunayokiri. Warumi sura ni ya 10 mstari wa 8, 9 na 10. Hebu tusomee inasemaje?
Lakini andiko lasemaje?
Andiko lasemaje?
Lile neno liko karibu nawe,
Lile neno liko karibu nawe
liko kinywani mwako na moyoni mwako,
na liko kinywani mwako na moyoni mwako.
yaani lile neno la imani tulilohubiri.
Lile neno la imani tunalohubiri liko wapi? Liko moyoni, na likiwa moyoni lazima litokee kwenye kinywa chako ndio liweze kuimarika. Yale maneno unayosema ndiyo yanayoimarika. Hebu endelea msomaji.
Kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba
Yaani ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana
Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu,
na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alifufua kutoka kwa wafu, utaokoka.
utaokoka.
Angalia wokovu, wokovu ambao tunakiri, wokovu ambao tunafurahia, chanzo chake ni kukiri unachoamini. Unapoamini Yesu ni Bwana, Yesu amenifilia, Yesu amefufuka kwa ajili yangu, na uanze kukiri kwa mdomo wako, ndipo wokovu unaingia. Tusomee mstari wa 10, unasemaje?
Kwa maana kwa moyo mtu huamini
Kwa maana kwa moyo mtu huamini
na hivyo kuhesabiwa haki.
na hivyo anahesabiwa haki,
Tena kwa kinywa mtu kukiri
na kwa kinywa chake anakiri,
na hivyo kupata wokovu.
na hivyo ndivyo unavyopata wokovu. Wokovu unapatikana kwa kukiri kwa kinywa chako. Kwa hivyo ile fuga ulimi wako. Ulimi ni wa baraka, ulimi ni wa kuinua, ulimi ni wa wokovu. Haleluya! Ulimi utumie kwa njia nzuri, utumie kwa kukiri neno la Bwana lililo ndani ya moyo wako. Hivyo ndivyo tumeanza kutumia ulimi wako vyema. Wacha kuwa mtu wa matusi, mtu wa kutukana watu, mtu wa kulaani watu, mtu wa kiherehere, kuingilia mazungumzo ya watu. Wachana hiyo tabia katika jina la Bwana. Angalia maombi. Kwani maombi ni nini? Maombi si ni kukiri tu, si ni maneno ya kinywa. Angalia katika chuo cha Marko 11 mstari wa 23. Yesu anasemaje?
Amin nawaambia,
Amini nawaambia, hao ni wanafunzi wake wamemwona Yesu akipita mtini, ule mti wa mtini, akaunenea tu kwa maneno ya mdomo tu, kaambia kama sikupata chochote kutoka kwako, basi hakuna mtu atakula chochote. Kwa maneno ya mdomo tu mti ukaanza kukauka. Wameshangaa, Bwana, ule mti ulionenea jana unakauka. Sasa anawaambia amini. Anza kusoma tena msomaji. Anawaambiaje?
amin nawaambia,
Yesu anasema amini nawaambia.
mtu yeyote atakayeiambia mlima huu,
Sikiza, ni maneno ya mdomo. Mtu yeyote atakayewaambia mlima huu, mlima ambao uko mbele yako, ukuta kama za Jericho, bonde kama la Rift Valley, yaani unazungumza kwa maneno ya mdomo. Kwa nini? Maombi, haleluya, ni kuweza kuimarisha ufalme wa Mungu duniani, na tunauimarisha na kwa ajili ya kutiisha kwa kutumia maneno ya mdomo. Yesu anasemaje? Hebu endelea kusoma msomaji.
ng'oka ukatupwe baharini,
Anaambia mlima ng'oka ukatupe baharini,
wala asione shaka moyoni mwake,
wala asione shaka moyoni mwake,
bali amini kwamba hayo asemayo yametukia,
bali aamini kwamba hayo asemayo yametukia, atatimiziwa.
atatimiziwa.
Atatimiziwa nini? Yale aliyosema kwa maneno ya mdomo. Yesu anaposema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni kwa nini? Hiyo kuomba, hiyo kubisha, hiyo kutafuta, mpendwa, tunatafuta kwa maneno ya mdomo. Maombi ni maneno ya mdomo. Yesu alifungua kinywa chake akaomba. Walipomwambia tufundishe kuomba, aliwaambia semeni hivi, tumieni mdomo wenu kwa maombi, sio kwa laana, sio kutukana, sio kwa ushuzi, sio kwa uvumi, bali tumieni vinywa vyenu kwa maombi. Maombi. Hata unaposikia chochote mnachofungua wala mnachofunga, tunafungua kwa njia gani? Kwa njia ya maombi, kwa njia ya kutamka, kwa maneno ya mdomo unafungua, kwa njia ya mdomo unafunga. Hiyo ndio njia tunatumia. Kwa hivyo tukafuge ndimi zetu, tusio watu wa kiherehere, tusio watu wa kuzungumza ovyo, tusitumie ulimi wetu vibaya.
Maneno yetu tuyachunge, yawe maneno yatakayolete uzima wala sio mauti. Angalia, napomalizia ujumbe wa leo, kuna vitu vile nataka tujihadhari navyo sana sana sana. Maneno unayotamka wakati umetaharuki, wakati umeingiwa na hofu, wakati labda unaumwa, wakati una majonzi. Ni rahisi sana ukiwa na hofu, ukiwa na wasiwasi, ukiwa na umetaharuki, kutamka maneno ambayo utajuta baadaye. Katika chuo cha Hesabu sura ya 13 na 14 unaona kisa ambacho ni cha kinatamausha sana. Kwa nini? Wana wa Israeli wametoka Misri, wameingia jangwani, wameelekea katika nchi ya Kanani. Musa akaambiwa tume wapelelezi 12, wakaenda wakapeleleza nchi, wakarudi na ushuhuda, nchi ile ni nzuri, nchi ile ina rutuba, hata matunda yake tuko nayo. Lakini wakaanza, lakini tuliona wana wa Anaki, hao ni majitu, ile miji yao imejengewa ukuta. Oh, ile nchi inakula wakazi wake. Oh, ile ni nchi ya hatari sana. Maandiko yanatuambia kwamba katika wapelelezi 12, 10 wakalete ripoti ama taarifa iliyolete kutamausha, ikalete dhiki, ikalete shaka mioyoni mwa watu. Sikiza nitakavyokuambia. Imani huja kwa kusikia, sio kuropoka ropoka. Kwa kusikia neno la Mungu ndio inaleta imani. Na pia kusikia maneno ya watu inaleta hofu. Mkutano mzima kwa maneno ya watu 10, kuambiwa ile nchi ni hatari, iko na majitu, hatuwezi kuiteka, tutamalizika, tutaisha. Watu wakaanza kutaharuki, watu wakaanza kulia. Hata Caleb na Joshua wakasimama wale wawili kuwatia moyo. Hapana jameni, mjipe moyo. Kwa maneno wakajaribu kuwatuliza, poeni jameni, ni kweli kuna majitu, lakini ni mkate wetu, Bwana amewatupatia, wako mkononi mwetu, tutawashinda, tutateka nchi hii, iko mikononi, twendeni, twendeni. Lakini maneno hapo ndio demokrasi inakuwaga mbaya sasa. Maneno ya watu 10 ikashinda maneno ya watu wawili. Wakaanza kumwambia Musa, tulipoona majitu tulijiona kama sisi ni panzi na machoni pao, basi tukawa kama panzi pia. Tulijiona kama panzi machoni petu, basi tukawa kama panzi machoni pao pia. Alafu sura ya 14 walifanya kitu cha ajabu sana. Mstari wa kwanza na wa pili, hebu tusome msomaji, nasemaje?
Usiku ule watu wote wa jumuiya walipaza sauti zao na kulia kwa sauti kuu.
Ati wanaume na wake zao na watoto wote, kila mtu amesimama langoni mwa hema lake, wamepaaza sauti, wanalia, wanaomboleza kwa sauti kuu, wakisemaje?
Waisraeli wote wakanung'unika dhidi ya Mose na Aroni.
Wameanza kunung'unika kinyume cha Musa na Haruni na kinyume cha Mungu pia.
Nalo kusanyiko lote wakamwambia,
Wakasema, sikiza maneno yao sasa,
laiti tungekuwa tumefia humo nchi ya Misri
laiti tungekuwa tumefia humo katika nchi ya Misri,
au humu kwenye hili jangwa.
ama humu kwenye hili jangwa. Maneno yao wenyewe, laiti tungekuwa tumefia Misri, ama kwa sababu tumefika hapa, laiti tungefia kwenye hili jangwa. Jihadhari maneno unayosema wakati umetaharuki, wakati una wasiwasi, wakati una majonzi, wakati umefiwa. Ni rahisi ukatamka maneno ukarudi kuyajuta baadaye. Hawa wametamka maneno, hawakujua Mungu anasikia. Hebu angalia mstari wa 26. Maandiko yanatuambiaje?
Bwana akamwambia Mose na Aroni,
Mungu akamwambia Musa na Haruni,
jumuiya hii ovu itanung'unika dhidi yangu hadi lini?
manunguniko ni maneno ya mdomo. Jumuiya hii ovu itanungunika dhidi yangu hadi lini?
Nimesikia malalamiko ya hawa Waisraeli
Sikia maneno ya Bwana. Nimesikia malalamishi yao hawa Waisraeli
wanaonung'unika.
wanaonungunika. Nimesikia, yani kwa litamka maneno. Endelea msomaji.
Hivyo waambie, hakika kama niishivyo,
Hivyo waambie. Yani Mungu anaapa. Ikifika Mungu anaapa ni kubaya. Ni kubaya. Mungu ifike atoke mbinguni aje mlimani kumkemea Petro, ni kubaya. Wacha kiherehere, wacha kunungunika, wacha kuzungumza maneno wakati una uchungu, una majonzi. Jihadhari maneno unayotamka. Anasema kadiri niishivyo. Ayayaya.
Asema Bwana, nitawafanyia vitu vile vile nilivyosikia mkisema.
Asema Bwana, nitawafanyia vitu vile vile nilivyosikia mkisema. Yaani kwa maneno yenu mmejihukumu, kwa maneno yenu mmejimaliza, kwa midomo yenu mmejimaliza wenyewe. Kwa hivyo akawaambia nini? Hebu angalia mstari unaofuata. Akasemaje?
Kila mmoja wenu mwenye umri wa miaka 20
Kila mmoja wenu mwenye umri wa miaka 20.
au zaidi ambaye alihesabiwa na amenung'unika dhidi yangu, miili yenu itaanguka katika jangwa hili.
Miili yenu, kulingana na maneno yenu, miili yenu itaanguka katika jangwa hili. Hapo ndipo safari ya miaka 40 ilianzia. Ilibidi Bwana wazungushe mpaka wote waangamie jangwani. Ni Caleb na Yoshua peke yake walivuka kuingia nchi ya ahadi. Hata Musa hakuvuka. Kwa nini? Maneno ya mdomo. Sikiza mpendo. Hata Ayubu alipokuwa anaomboleza, poteza watoto, mali yote imeenda, maandiko yanasema yetu alitangaza akasema, Bwana ndiye aliyetoa na Bwana ametwaa. Lakini maandiko yanasema katika hayo yote Ayubu hakutenda dhambi kinyume cha Mungu. Kwa nini? Maneno tunayosema tunapokuwa na uchungu, tunapokuwa na hasira, tunapokuwa na huzuni, tunapokuwa tumefiwa, vile Umoja tumefiwa Donom, tumefiwa Mukuru, tumefiwa Riruta, tumefiwa wachungaji wetu. Wapendwa, maneno yetu yasiwe maneno ya kumshutumu Mungu, kumshtaki Mungu, maneno ya kumtukana Mungu, kumkufuru Mungu kwa ajili umefiwa mtoto, umefiwa na mama, umefiwa na baba. Mpendwa, tujihadhari maneno tunayasema, kwa maana hayo maneno mara nyingine tunajuta baadaye, yanatuletea madhara. Au maneno unayosema unapoingia katika nyumba yake Bwana, umeona Bwana anatembea, na unakuwa tena mwepesi wa kuzungumza. Angalia katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5, tutamaliza na hili somo. Chuo cha Mhubiri sura ni ya 5. Chuo cha Mhubiri sura ni ya 5, tuanze mstari wa kwanza. Anasemaje Mhubiri?
Linda hatua zako uendapo katika nyumba ya Mungu.
Linda hatua zako uendapo katika nyumba ya Mungu.
Karibia usikilize kuliko kutoa dhabihu ya wapumbavu,
Anakuambia ukaribie, na ukifika wacha kiherehere, wacha kuzungumza kwa haraka, wacha kutoa vitu kwa haraka. Sikiliza kwanza, ili usije ukatoa dhabihu ya wapumbavu. Dhabihu ya wapumbavu. Na ni watu wengi ambao wamemtolea Bwana dhabihu ya wapumbavu, ambao anamalizia akisemaje?
ambao hawajui kuwa wanafanya kosa.
Na hawajui kwa maneno yao wamefanya kosa. Kwa nini? Umeona Bwana anatembea, nguvu za Bwana zimeonekana, umeona watu wanatoa sadaka, umeona watu wanajitolea. Umekuwa kama Anania na Safira, amemwona Barnabas ameuza shamba lake, ameleta sadaka, wengine wameleta sadaka pia. Anania na Safira wakaanza kutoa dhabihu ya wapumbavu. Wanauza shamba, wakaona pesa ni nyingi, wakashangaa, kwa nini pesa hizi zote tupelekee Masinde? Tumepeleka kanisani pesa zote hizi, pesa ni nyingi sana, hazipaswi kwenda kanisani. Hapana, lakini kwa mganga utapeleka, lakini kanisani unasema tupeleki. Wakaanza kukata, wakaleta dhabihu ya wapumbavu. Kwa nini? Waliona kitu kitendeka, wakakishikilia kwa pupa, wakakiingilia kwa haraka bila kuwa waangalifu. Angalia mstari wa pili, unatuambiaje?
Usiwe mwepesi kuzungumza.
Usiwe mwepesi wa kuzungumza. Yakobo alitukanya tusiwe wepesi wa kuwa walimu, kwa kuzungumza. Tuwe watu, tuache kiherehere tunapokuja katika nyumba ya Bwana. Hata ukiona vitu vinatendeka, mkono wa Bwana unatembea, watu wanatoka, mapepo inatoka, watu wanaanguka. Wacha kiherehere, tulia kwanza, kuwa wa kusikiliza, usiwe mwepesi wa kuzungumza tafadhali. Kwa nini tunafanya makosa? Tunatoa dhabihu ya wapumbavu. Maandiko yanatuambiaje?
Usiwe na haraka katika moyo wako kuzungumza lolote mbele za Mungu.
Na usiwe na haraka kuzungumza lolote mbele ya kwanza kujitolea nadhiri. Mungu, nimeona haki ya Mungu tena vile umenifanyia, haki ya Mungu tena ukiniponya, haki ya Mungu tena ukiponya mama yangu, haki ya Mungu tena ukinipatia kazi. Unakuwa mwepesi, unazungumza maneno mbele ya Mungu. Huyu ndio inaitwa dhabihu ya wapumbavu. Wacha kutoa dhabihu ya wapumbavu. Tusome mstari wa 3, anasemaje?
Mungu yuko mbinguni nawe uko duniani.
Mungu yuko mbinguni na wewe uko duniani.
Kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
Kwa hivyo maneno yako, fuga ulimi wako yawe ni machache. Kwa nini?
Kama vile ndoto huja wakati kuna shughuli nyingi, ndivyo yalivyo mazungumzo ya mpumbavu.
Vile ndoto, unajua ukiwa na shughuli mingi ya kazi za nini, alafu umekunywa kahawa, alafu umekunywa na mahamri, ya mahamri mazuri, unalala, unajikuta unakuwa na ndoto nyingi. Tena kuonya, maneno ya mpumbavu inakuwaga hivyo.
Ndivyo yalivyo mazungumzo ya mpumbavu wakati kuna maneno mengi.
Maneno mengi unakuwa unaanza kutoa dhabihu ya upumbavu. Endelea kusoma mstari huo.
Wakati unapomwekea Mungu nadhiri,
Kwa hivyo usiwe mwepesi ya kumwekea Mungu nadhiri, ndivyo anavyokuonya. Endelea.
usikawie kuitimiza.
Usikawie kuitimiza.
Yeye hafurahii wapumbavu.
Yeye Mungu hafurahii wapumbavu.
Timiza nadhiri yako.
Anamaliza kusemaje?
Timiza nadhiri yako.
Wengine mmetoa nadhiri kwa pupa, kwa haraka. Hiyo ndio inaitwa dhabihu ya wapumbavu. Mstari wa 5, hebu tusomee tukimalizia.
Ni afadhali usiweke nadhiri
Ni afadhali usiweke nadhiri
kuliko kuiweka na usitimize.
kuliko kuiweka na usitimize. Kwa nini? Ulibarikiwa, uliingia steam, unasikia umebarikiwa, oh, neno limekubamba, oh, ujumbe unaufeel. Kwa hiyo unaona wengine wakitoa sadaka, oh, mmoja amesema mimi nimeleta shamba, oh, mwingine amesema mimi nitauza gari langu, na wewe pia unasema na mimi nitauza. Alafu ukifika nyumbani unaanza kushangaa, what did I say? Kuna watu wengi mnaonisikiliza, mmetoa dhabihu ya upumbavu, mmetoa nadhiri kwa haraka, umetamka maneno mbele ya Mungu, na badala ya kunyamaza na kusikiliza ili ukaelewe kinachoendelea, ukaingilia mkondo wa watu wengine, kaanza kufikiri hata wewe utafanya vile Barnabas anafanya, na wewe ni Anania na Safira. Walikufa, walipata madhara mabaya sana. Kwa nini? Kwa ajili ya maneno ya mdomo. Nataka nifunge hili somo kwa maombi. Nataka niombe mara tatu. Kuna watu mnaonisikiliza kweli kabisa, ulikula nadhiri mbele ya Mungu kwa njia ya haraka, ukatoa dhabihu ya upumbavu. Na leo hii unaponisikiliza utaniambia, Baba Askofu, kweli kabisa, ile nadhiri nilitoa wakati wa crusade, ile nadhiri nilitoa wakati Roho wa Bwana alitembea, ile nadhiri nilitoa wakati Mungu niliona watu wengine wakitoa, siwezi kuitimiza. Imekuwa ni kama dhabihu ya wapumbavu. Nataka Bwana anifungue. Nataka nikuombee sasa hivi katika jina la Bwana. Kama ni wewe simama. Kila mtu simama katika nyumba ya Bwana. Kama ni wewe unajifahamu, nena mbele zake Bwana, mwambie, Bwana, ninakiri nilitoa nadhiri na siwezi kuitimiza. Naja mbele zako Baba, nifungue kutokana kwa maneno ya mdomo wangu. Niweke huru Baba kutoka kwa maneno yale, katika jina la Yesu. Amen. Naomba Baba, fungua ndugu yangu, fungua dada yangu, waweke huru. Walitamka kwa pupa, walisema kwa haraka, walikula nadhiri Baba kwa haraka. Baba, tunakuja mbele yako tukiomba neema na rehema ziwaweke huru. Wengine mlitamka maneno wakati wa majonzi, wakati wa maumivu, ulitamka maneno ya shutuma, maneno ya kukashifu, maneno ya kumkufuru Mungu. Twende mbele zake Bwana. Mwambie Bwana, naomba damu ya Yesu Kristo ikanitakase makosa ya kinywa changu. Ukaseme pamoja nami, e Bwana, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu zikakubalike mbele zako kutoka leo. Niondolee Baba hukumu na madhara ya maneno niliyotamka wakati wa uchungu, katika jina la Yesu. Amen. Nataka nichukue muda huu pia niombee wale ambao ulilaaniwa, kama vile Yakobo alimlaani Rubeni. Baba yako alisema maneno, kuna maneno alisema baba, alisema mama, alisema babu, alisema nyanya. Mwalimu wako alitamka vitu na vimekuwa vinakudhuru maishani mwako. Naja leo vile Musa akiandika katika Kumbukumbu la Torati, alibatilisha laana ya Yakobo juu ya Rubeni, na akasema hey, na Rubeni akaishi.
na uzao wake ukaongezeke. Alimbariki mahali baba yake alipokuwa amemlaani. Nami leo naja kama Musa na ile neema na kibali. Kama ulilaaniwa na mzazi, mume aliyekuacha, mke aliyekuacha, mwalimu aliyekuwa mwalimu wako, aliyekuwa mwajiri wako alitamka maneno ya laana, naja na hiyo neema ya Musa na upako uliokuwa juu yake, nabatilisha hayo maneno. Hayo maneno nayatangaza ni haramu, na kutangazia baraka. Natangaza ukaishi, natangaza ukaweze kufanikiwa, mapito yako na njia zako zikafanikiwe, watoto wako wakabarikiwe, ule udongo unatembea juu yake ukakukubali, ule udongo ukakubariki, ukaishi maisha yako na ukatimiza makusudi ya maisha yako, biashara yako iweze kunoga na iweze kufanikiwa, afya yako ikawe nzuri na nyumba yako ikaimarike, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Nimewabariki kama baba, nimewabariki. Nabariki maji yenu, nabariki chakula chenu, nabariki nyumba yenu kwa afya, nabariki maisha yenu. Chochote mtakachowekelea mikono kufanya kikaimarike, kwa kuwa nimewabariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen.